Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, kama unavyoona tuko katika barza ya Buli la Kahawa na tuko hapa pia na ndugu yetu Fakhruddin ambaye watu wanamtambua kama muimbaji, ni mtu wa kuimba katika majukwaa ya kisiasa na majukwaa mengineo, lakini kuanzia leo asema, si kuanzia leo, kuanzia aliponipigia simu asema ya kwamba hivi sasa yeye ameacha mambo ya kuimba. Hivi sasa yeye atamani apate mtu amuite kama mwadhini katika msikiti wake, na pia atabaki kwenye mashairi peke yake, mashairi ya mambo ya harusi, mashairi ya mambo ya maendeleo, yani katika fani ya mashairi. Lakini katika mambo ya uimbaji, nyimbo zile alikuwa akiimba zamani, amesema ameacha kabisa. Kwa hivyo atafurahi yeye akipata mtu amuite amwambie, wewe katika msikiti wetu huu ni mwadhini, atafurahi sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana ndugu yangu Abu Shuraim. Mimi kwa majina naitwa Fakhruddin Hashim Said Mohamed Basakuti. Mimi nimezaliwa Lamu, lakini ni mkazi wa Mombasa na pia vile vile Malindi. Mimi nilikuwa mwimbaji wa taarabu na pia vile vile nimekuwa katika wanasiasa wote, maraisi, wagavana, maseneta na wabunge nikiwaimbia nyimbo, lakini nimeona haikuwa na natija yoyote isipokuwa nimeona niache mziki nirudi kwa mashairi. Na mimi nimeona kwa sasa hivi nijiunge katika adhana za msikiti, ambapo sasa hivi mimi huadhini katika msikiti wa Umm Kulthum ambao uko Kizingo na mmoja uko kule Autoport, lakini sijapata kuajiriwa, na Mwenyezi Mungu amenijalia kwamba mimi niko na sauti mzuri mzito. Kwa hivyo ningependa kuwanasihi wale wenye misikiti kuanzia hapa pwani ya Kenya na nje ya Kenya, ikiwa kutakuwa na msikiti kuna nafasi ya ujira ya kuadhini, basi mimi naomba nafasi kama hiyo, kwa sababu nimeacha kupiga ngoma kwenye maharusi, kutangamana na wanawake, nimeona ni kazi ya haramu. Kwa hivyo mimi sasa hivi nitabakia kwenye mashairi ya kumsifu Mtume, ya maulidi na mashairi ya harusi wakati wa nikaha. Kwa hivyo mimi naitwa Fakhruddin. Kwa yote ambaye atakuwa na msikiti, nimejitolea rasmi kwamba niwe muadhini wa pale, kwa sababu niko na adhana ya Bilal na adhana za nchini Saudi Arabia na adhana za Misri, kwa sababu nahani kila adhana. Halafu leo niko katika kikao cha Buli na wenzangu hapa, ningependa kuachia beti moja, moja ya hapa kikaoni na moja ya harusi, mujue kwamba mimi ni mshairi wa siku za nikaha. Twawambia karibuni nyote mlohudhuria, furaha ziso kifani nyoyoni zimetungia, kwa kufika hapa Buli sherehe kuzishashia, ni kikao cha baraka hiki tuliokalia. Na muhoni ubeti wa kikao cha Buli hapa kwenye hapa maeneo ya Fort Jesus. Sasa nitawachia beti moja ya harusi wakati wa nikaha. Salimu na kusia nikupe vangu vasia, mkeo kumwangalia ni wajibu na sharia, huzami utaolea katika hii dunia, harusi iwe ya kheri na baraka kuenea. Naam, assalamu alaikum.
Sasa request kutoka kwa babu asema taka shairi la mathna.
Matni.
Mathna, ile mke wa pili, wa tatu, wa nne. Wewe umetoa shairi la hiyo ni request imetoka kwa Bade.
Hilo limetulazimu twafaa tuzingatie, kuoa kwani ni haki pia vile ni sheria, kuoa wake wanne hakika metulazimu. Haya ishime Islamu tufanyeni tuoeni. Naam, assalamu alaikum.
Ilikuwa ni request ya ndugu yangu pale Sheikh fulani.
Kumbe hawafanyi istizai shuara kumbe. Miti hiyo hiyo. Ndugu zangu sema si mimi bwana, alo request ni Bade. Usema Sheikh Ali.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.